Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Ili kuwapa unafuu wa Tanzania, tumepunguza kodi mbalimbali ili tuwapunguzie mzigo wavuvi. Tumepunguza kodi ya malighafi na zana za uvuvi zote, nyavu zikiwemo, lakini pia injini zile za kupachika zile nazo tumeziondolea kodi, lakini pia nyuzi za kushonea nyavu na zenyewe kodi imepungua, tumeziondoa, na vifungashio vya samaki kwa wale walioko viwandani tumepunguza, tumeondoa kodi, lakini tumepunguza ada za leseni za kuuzia samaki wa maji baridi ikiwemo na hawa wa Ziwa Victoria. Kwa leseni yake ya kuvulia samaki hawa nayo pia kodi yake imepunguzwa. Lakini tunaendelea kufanya mapitio ya kodi nyingine tena tuziondoe, lakini kwa vikundi, mkikutwa semeni changamoto zenu kwamba sisi wenye uvuvi bado eneo hili, wizara hii ambayo ni mpya, ambayo ilikuwa chini ya Wizara ya Kilimo, sasa hivi iko peke yake, inahitaji kupata ushirikiano na nyie wadau ili tuboreshe uvuvi kwenu. Hata mauzo yake sasa yameongezeka kutoka mauzo ya nje ya nchi kutoka bilioni 379 zilikuwa zinapatikana kwenye mauzo ya nje, sasa hivi tunapata mauzo ya nje zaidi ya bilioni 692. Haya ni mafanikio makubwa, kwa sababu sasa tunapeleka samaki nje. Na leo nimefurahi, nimeona magari yamejipanga pale yanabeba samaki, na tumewarahisishia biashara. Zamani magari haya yalikuwa yanaenda Kenya, ndio samaki wasafiri kutoka uwanja wa Kenya kwenda nje. Sasa hivi tunapeleka Mwanza tu hapa, na samaki wanasafirishwa hapo hapo. Uvuvi nchini tumewekea mikakati sana. Kwanza, wavuvi wote tumewatambua na wako kwenye vikundi. Kitaifa tumefanya vizuri sana kwenye uvuvi. Hawa tumeendelea kuwaunganisha na bado tunaunganisha. Awali tulikuwa na vikundi 37 tu, leo tuna vikundi 113. Kwa nini tunaunda vikundi? Ni rahisi kuwafikia, lakini ni rahisi kuwahudumia, na ni rahisi pia kuja kuwaelimisha. Kwa kama mjajiunga vikundi, anzisheni vikundi vya wavuvi ili iwe rahisi kuwafikia kwa ajili ya kuwaelimisha, lakini kuwahudumia pia. Na sasa tunaanza kuona baada ya kuwa tumeunda vikundi, sasa tunaimarisha usimamizi wa rasilimali hii ili iweze kuleta mafanikio, na mafanikio yake tumeanza kuyaona. Hata idadi ya samaki imeongezeka baharini. Taarifa za waziri wa uvuvi zinasema kuna ongezeko la samaki sasa wanaopatikana baharini kutoka samaki 417,000 kwa mwaka 2015, sasa tuna samaki zaidi ya 816,964 ambao wanaliwa na sisi. Wako wengine hawaliwi, sisi hatuna mpango nao, lakini wao wanaongezeka. Lakini pia kiwango cha uvuaji kimeongezeka pia, kwa sababu samaki wameongezeka tena wakubwa, kutoka samaki 387,543 tuliwakuta tukiingia madarakani, leo hii tunavua samaki kwa kiwango cha tani 448,467. Idadi nzuri inawafanya sasa wavuvi mpanue wigo wa uvuvi wenu. Tumieni vyombo vya kisasa katika kuvua.